Wewe kama mama mjamzito inawezekana unajiuliza maswali, mambo gani ambayo yanasababisha wewe uweze kuchanika msamba wakati wa kujifungua? Kuna mambo makubwa hayo mawili tu ambayo yanaweza kapelekea mama mjamzito wakati anajifungua, hasa kwenye ile stage ya pili, kuweza kuchanika msamba. Na haswa hapa nitazungumzia kwa wale akina mama ambao inawezekana mara kwanza ulijifungua wakaweza kukata, kaongeza njia, kwa maana kwamba tunaita midline episiotomy, ambayo siku hizi huwa haitumiki. Wanaongeza njia kwa kukata pale katikati. Mara nyingi tunakata kwa huku pembeni kwenda mazingira ya kwenda kwenye paja. Lakini vile vile akina mama ambao inawezekana amebeba mimba kwa mara ya kwanza, umri wake umesogea na miaka 34, 35 na mtoto aliyoko tumboni mkubwa. Hii inaweza kapelekea sababu kubwa ya kwanza ya kuweza kuchanika, kwa maana kwamba ile sehemu ya perineum au ile sehemu ya msamba inaweza katanuka sana na mwisho wa siku ikashindwa kuweza kuvumilia ule mtanuko na ikapasuka au ikachanika. Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, hususan kama mtoto ana kichwa kikubwa na ana uzito mkubwa zaidi ya kilo 3 au kilo 3.5, inawezekana na kilo 4, inaweza kapelekea kuweza kuchanika. Vile vile jambo kubwa la pili ambalo linaweza kapelekea mama kuweza kuchanika ni ile ambayo mama inawezekana amejifungua uchungu wa haraka haraka ambao tunaita precipitated labor. Ni uchungu ambao ndani ya masaa mawili mama kashajifungua. Au inawezekana mama alikuwa anajifungulia nyumbani au amejifungulia kwenye usafiri, labda alikuwa anasafiri kwenda hospitali akapata mtu ambaye hana utaalamu wa kuweza kumwangalia mama huyu na kuweza kumsapoti ule msamba ili usiweze kuchanika. Kwa mama akasukuma mtoto bila kufuata maelekezo ya mhudumu na mwisho wa siku ikatanuka na ikashindwa kuvumilia ikachanika, kwa sababu mama huyu ameweza kuishi mtoto haraka. Kwa hiyo nguvu ambayo unatumia kuweza kupush haraka bila kufuata maelekezo ya mhudumu wa afya au mkunga wako inaweza ikapelekea kuweza kuchanika. Lakini vile vile wakati mwingine inaweza ikatokea kwa sababu ya kuto kuwa na usimamizi mzuri wakati unajifungua, hasa kwenye ile stage ya pili ambayo inaweza ikatokea pia hata hospitali ukachanika. Hapa nazungumzia zile ya grade ya 3 na ile grade ya 4 au daraja la 3 na ile la 4 ambayo ni mabaya zaidi kuweza kutokea. Hii daraja la kwanza, daraja la pili inaweza likatokea hata kama uko na mkunga wako ambao ni mtaalamu, yuko vizuri, anakusaidia vizuri, anaweza kuelekeza vizuri, inaweza ikatokea ukachanika endapo unajifungua, na ni kitu cha kawaida kabisa. Utashona vizuri, utapona vizuri, wala usiwe na wasiwasi na huna haja ya kuogopa ikitokea hii daraja la pili au daraja la kwanza. Na mara nyingi ndio linalotokea. Unajua kwamba kati ya kina mama wale ambao wanajifungua kwa mara ya kwanza, tumesema kwamba 90 ndio ambao wanaweza kuchanika kati ya kina mama 100. Kwa hiyo 10 tu ndio ambao wanaweza sichanike, hasa hasa hizi daraja za pili, daraja la kwanza wanaweza sichanike. Lakini sasa katika mama hawa 90 unakuta kina mama 6 hadi 10 tu ndio ambao wamefika mpaka ile madaraja la 3 na daraja la 4 ambao ndio baya zaidi na pia linahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Lakini vile vile wengine wanaweza kaishia mpaka daraja la 4 kati ya hawa 6 mpaka 10. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanapata hilo daraja la 3 na daraja la 4. Hasa hasa inatokea kwa wale wakina mama ambao wamepata changamoto, kwa mfano uchungu wa haraka haraka, lakini vile inawezekana unajifungua mtoto wako wa kwanza na uzito mkubwa zaidi ya kilo 3.5 zaidi ya kilo 4. Hizo ndo sababu kubwa sana ambazo zinapelekea mama kuweza kuchanika msamba wakati wa kuweza kujifungua. Lakini kuna mambo ambayo yanahatarisha mama kuweza kuchanika msamba. Tumesema sababu kubwa ni kwamba inawezekana imetanuka sana mpaka imefika kipindi ambacho haiwezi kuweza kuaccommodate ule ukubwa wa mtoto au kichwa cha mtoto na ikachanika. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana ulipushi mtoto haraka akawa anatoka haraka haraka, labda uchungu haraka haraka na ukachanika. Lakini vile vile kuna vihatarishi ambavyo vinaweza vikapelekea mama kuweza kuchanika msamba wakati wa kuweza kujifungua. Vihatarishi viko vingi sana. Kihatarishi cha kwanza kabisa ni mama anayejifungua kwa mara ya kwanza. Inawezekana umri wako ni mdogo, una miaka 18, una ujauzito, unaweza kuchanika msamba endapo utajifungua kwa njia ya kawaida. Na hapa nazungumzia kwa wale ambao wanajifungua kwa njia ya kawaida, tukiachana na njia za upasuaji, kwa mfano kama ile cesarean section au kujifungua kwa upasuaji. Lakini vile vile sababu nyingine ni kwa wale ambao inawezekana umepata mimba yako ya kwanza, umri umesogea zaidi, miaka 35 kama nilivyosema mara kwanza, 37. Hii pia inaweza kupelekea wewe ukachanika msamba. Sababu nyingine inawezekana una mtoto mkubwa tumboni. Wale ambao wana watoto zaidi ya kilo 3, hapa tunazungumzia wale ambao wana kilo 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, unaweza ukachanika msamba. Inaweza ikawa ni first degree ambayo tunasema daraja la kwanza au daraja la pili, na wakakushona vizuri, wakakuchoma ganzi ukawa vizuri. Lakini vile sababu nyingine inawezekana mtoto hajakaa vizuri, kwa maana kwamba hakutanguliza kile kichogo. Kwa sababu unasema mtoto anatakiwa atangulize hichi kichogo badala ya sura, au wakati mwingine unakuta mtoto ametanguliza makalio. Kwa hiyo mtoto kama atatanguliza sura au atatanguliza makalio, mwisho wa siku unapojifungua kuna uwezekano mkubwa kuweza kuchanika, hata kama hii ni mimba yako ya 3, ya 4, ya 5, mwisho wa siku unaweza ukachanika na ukahitaji kuweza kushona. Lakini pia kihatarishi kingine ni kwa wale ambao labda alishawahi chanika au aliongezewa njia wakati anajifungua, labda njia yake ilikuwa ndogo, mtoto kichwa kilikuwa kikubwa kuliko ile sehemu ya nje ambayo mtoto anatakiwa kutoka, ambayo ni sehemu ya msamba, kwa hiyo akaongeza njia. Huyu mama pia anaweza akachanika kama hakufuatiliwa vizuri au hakusimamiwa vizuri wakati anajifungua. Japokuwa siku hizi huwa haitokei, wakunga wengi wako vizuri na madaktari wengi, manesi wako vizuri, wanasupport vizuri, na mwisho kama unachanika basi itakuwa ni degree ya kwanza ambayo unashona tu au degree ya pili. Hizi degree ya tatu na nne ni mara chache sana kuweza kutokea. Hiyo huo ndio uhalisia, ni mara chache mno kuweza kutokea, hususan kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi wako vizuri na unapojifungua unakuwa vizuri. Lakini vile vile kwa sababu nyingine inawezekana wewe labda mtoto ametanguliza kichwa, ametoka vizuri, lakini mwisho wa siku akakwama mabega yake ambayo tunaita shoulder dystocia. Alivyokwama wakajaribu kusaidia kuweza kujifungua na mwisho wa siku kachanika. Ni kitu cha kawaida huwa inatokea kwa wale ambao wamepata changamoto hii ya shoulder dystocia. Lakini vile vile kuna wale akina mama ambao wana changamoto ya uchungu ambao unaenda haraka haraka ambao tunaita precipitated labor. Ndani ya masaa mawili uchungu umeanza, umeshajifungua. Hii pia ni mbaya kwa sababu uchungu unapoenda haraka unasukuma mtoto haraka na mwisho wa siku unatoka, na mwisho wa siku unakuta ile sehemu ambayo ya msamba inatanuka haraka na mwisho wa siku inachanika, tofauti na wale ambao uchungu wao unaenda taratibu na ile sehemu ya msamba inajiandaa vizuri na tanuka taratibu na mwisho wa siku haiwezi kuchanika au haiwezi kupasuka na kuweza kuchanika. Kuna baadhi ya kina mama unakuta walishawahi kuchanika huko nyuma, kama alishawahi chanika vibaya, mwisho wa siku hii inaweza kapelekea mama huyu kuweza kuchanika tena kama asipofuatiliwa vizuri. Lakini vile vile wakati mwingine inaweza katokea kama bahati mbaya, kwa maana kwamba yule mhudumu anayekuhudumia akashindwa kuweza kusapoti vizuri ule msamba, kuusaidia ule msamba ili usiweze kuchanika, na mwisho wa siku ikapelekea wewe kuweza kuchanika. Na mama mjamzito unapokuwa umechanika, hususan kwenye ile daraja la kwanza na la pili, basi haina shida, kwa sababu ni jambo ambalo huwa linatokea kwa baadhi ya kina mama, japokuwa si wote, sio akina mama wote wajawazito ambao wanajifungua inatokea, lakini wengi wao huwa inatokea, na mwisho wa siku wanashona vizuri, inarudi ile sehemu vizuri, inapona vizuri na inapona haraka. Ndani ya wiki mbili unakuwa ushapona vizuri kama unatumia zile antibiotics, lakini vile vile na maelekezo mengine ambayo watakupa madaktari. Kwa usiwe na wasiwasi kabisa ukisikia neno kuchanika kwa msamba unakuwa na wasiwasi, hapana. Cha msingi unapokuwa umeenda kujifungua hospitali, jitahidi kuweza kusikiliza ushauri na maelekezo ya yule mkunga au daktari au nesi wako, haswa haswa pale unapokuwa unajifungua. Unajua kwamba uchungu ni mkali na unapata maumivu makali, lakini ukijitahidi kusikiliza ukafuata yale maelekezo vizuri na ukapata mkunga ambaye yuko vizuri, atakusupport, atakusaidia na mwisho wa siku utajifungua vizuri. Hata kama utachanika itakuwa na degree ya kwanza zaidi zaidi au degree ya pili. Hii degree ya tatu na ya nne mara chache sana huwa zinatokea. Sasa bila shaka inawezekana unajiuliza maswali kwamba mambo gani uweze kufanya ili uweze kupunguza uwezekano wa kuchanika msamba wakati wa kuweza kujifungua, na mambo haya, mambo gani ambayo unaweza kufanya wakati wa ujauzito, yani kabla ya kuweza kujifungua, ili kuhakikisha kwamba usichanike msamba. Unajua kuna mambo ambayo unaweza kufanya ukapunguza uwezekano wa msamba wako kuweza kuchanika wakati wa kujifungua, japokuwa si kwa asilimia zote unaweza kuzuia, lakini kuna uwezekano ukapunguza, hata kama ikitokea itatokea labda daraja la kwanza au daraja la pili. Na kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ukiwa mjamzito kabla ya kuweza kwenda leba, kuweza kujifungua. Na kama utakuwa unajiuliza maswali hayo, kuna video nitaweka hapo baada ya kuweza kuelezea, nitaiweka video hapo, utasikiliza mambo gani ambayo unaweza ukayafanya ili kuweza kupunguza walau uwezekano wa kuweza kupasuka kwa msamba. Lakini kumbuka, kupasuka kwa msamba wakati wa kujifungua wakati mwingine haizuiliki, kama nilivyosema mara kwanza kwamba haiepukiki, japokuwa inaweza ukaepuka zile za daraja la tatu na la nne ambao ni mbaya zaidi. Lakini daraja ya kwanza na ya pili wakati mwingine unaweza usiepuke kutokana na uzito wa mtoto ulionaye, labda kama hii ni mimba ya kwanza, ndio mimba yako ya kwanza, lakini pia mtoto uliko naye ana zaidi ya kilo 3 na kilo 3.5, kilo 3.4, kilo 3.6, ana kilo 4, na una uwezo, nyonga yako iko vizuri, unaweza kujifungua kawaida. Wakati mwingine wanaweza kukuongezea pia njia ambayo tunaita episiotomy. Kwa hiyo unaweza kukuta haujachanika, lakini kwa sababu ile njia ya mtoto kuweza kupita, kichwa cha mtoto kimekuwa kikubwa kuliko ile sehemu ya perineum, ukaongezewa njia na mtaalamu wa afya, au inawezekana ni mkunga, inawezekana ni nesi, na ukawa vizuri. Mambo gani ambayo unaweza kuyafanya ili kupunguza uwezekano wa kuchanika kwa msamba wakati wa kujifungua? Unaweza ku click suggestion hiyo hapo, utasikiliza hiyo video kuhusiana na mambo gani unaweza kufanya ili kuweza kupunguza msamba wako kuweza kuchanika wakati wa kuweza kujifungua. Kama utakuwa na swali, unaweza kuuliza hapo chini na mimi niko tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.